Kuja huku hakikisha unakuja na dola 22,000, na ukija huku hautakiwi kukaa sijui mwezi, wiki 4, inatakiwa ukae hasa kulingana na matatizo yako uliokuwa nayo. Yaani umekaa kidogo basi miezi 3. Ya, na ndio maana yeye akasema at least kuja na milioni 22. Kwa hiyo hiyo ndio gharama ambayo mimi binafsi mpaka sasa hivi naifahamu.
Na mwanzo ulitibiwa hospitali ya India au ulitibiwa nje?
Yeah. Mi mara nyingi nilikuwa natibiwa India na Nairobi, lakini vitu vingi sana kama hivi nakuwa na majanga mengi, mara mguu ya tumbo, mara kichwa, na nimeshapatapata ajali, yani kuna vitu vingine vipo tu siku vinaamua vinacharuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulingana na ile situation niliyokuwa nayo, nahitaji sehemu ambayo na uhakika nayo, mtu akishika mwili wangu sehemu yoyote, najua kwamba hapa natibiwa na hapa nitakuwa sawa na hapa nitapona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi huwa nakimbilia India, na si kuwa kwamba hospitali hapa sizioni au sijaenda.
Mm.
Nimeenda kila hospitali na najua mapungufu yake na najua ubora wake, lakini mwisho wa siku najua vitu gani hapa hawana, vitu gani hawawezi kuvipata, na tiba gani hapa siwezi kuipata, na tiba gani naweza kuipata.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kama mimi tiba yangu haiko hapa, ni lazima niseme ukweli kwamba tiba yangu hapa haipo, hata tumalize hospitali zote za Tanzania haipo.
Mm.
Kwa hiyo na hichi ndicho ambacho watu wanakitafsiri vibaya.
Adam, hizo gharama ulizozitaja kwamba zinahitajika, Steve Nyerere kwamba ashazijua,
Gharama ambazo unasema ni takriban dola 22,000 kwa hiyo kwenda kupata matibabu nje. Labda wasanii wenzako ushawajaribu kuwaambia wakina Steve Nyerere ana taasisi yake Mama Ongea na Mwanae, na mara mwisho labda umeongea naye lini kwa ajili ya kumfahamisha juu ya hizo gharama na kuangalia namna moja au nyingine ya kusaidia?
na mara ya mwisho umeongea lini?
Of course mimi before sijaongea chochote kwenye media, mimi niliongea na Steve kwenye simu, lakini nilikuwa kama mtu ambaye niliongea peke yangu.
Mm.
Sasa nilimtumia Steve voice, nilimweleza kila shida ninayopitia, kila shida ninayopitia mimi, kwa maana ya kuhitaji msaada kutoka kwake.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa bahati mbaya yeye hakuweza kunijibu chochote.
Mm.
Simu yake ya mara ya kwanza ndio niliyoipata hiyo siku ambayo alikuwa anasema ninakuja kufuatwa niende Mloganzila.
Mm.
Kwa hiyo mimi ikawa sina sehemu ya kusemea jambo langu.
Mm.
Jambo langu linatokea kwamba kuna hiki, basi ikiwepo media mimi nitaongelea hapo. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye simu yangu kwa upande wa, yani njia ambayo mimi kwangu ni rahisi kuwasiliana naye
Mm.
imeblokiwa sasa, sijui ni Steve mwenyewe
Yaani Steve namba Steve Nyerere umpati kwenye simu.
sio simpati, niko blocked sasa, sijui ndo nasema labda yeye ameniblock yeye mwenyewe au watoto wake amechezea simu, umejikuta ameniblock.
Yaani wamekublock au?
Kwa hiyo nashindwa, yani nampataje? Na
Jaribu labda kumtext WhatsApp.
yani nikisema nimeblock, unaelewa? Mtu anayekublock anaanza kwanza huko huko kwenye WhatsApp.
Na ni kote ya
Alafu na mawasiliano yangu mimi na yeye makubwa, mimi nilikuwa natumia kwa WhatsApp, sababu hata ukisema unamtumia mtu voice lazima uingie WhatsApp.
WhatsApp.
Kwa hiyo na kama siwezi kumfikia, sina uwezo wa kuongea vizuri kwenye simu, natafuta time nzuri namtumia voice WhatsApp. Lakini sasa ukakuta kuna mazingira kama hayo, mimi siamini kwamba ndiyo yeye kafanya hivyo. Najua tu kuna misunderstanding zimetokea hapo, kutokuwa na connection nzuri baina yangu mimi na yeye. Kwa hiyo toka nimeenda hospitali ya mpaka nimerudi, sijawahi kufanya naye connection ya aina yoyote.
Turudi samani kidogo, turudi nyuma. Umesema kuna mambo yametokea huenda misunderstanding connection. Kuna kitu gani ambacho kinasababisha mpaka anaamua kama kukublock? Tunamjua Steve ni mtu ambaye amekuwa akisaidia hasa kwa watu wanaohitaji mahitaji sehemu yoyote, makanisani, sehemu nyingi. Wewe ni mtu ambaye uko kwenye tasnia moja naye na tunategemea ndio sauti ya wasanii kwa muda mrefu, mpaka unasema huenda kuna misunderstanding, huenda kuna kitu ambacho kinasababisha mpaka inaibua maneno. Unaweza ukatupa kama ni exclusive ambayo iko nyuma.
Kwa leo.
Nikisema misunderstand namaanisha labda kwenye simu mtu anaweza akashika simu yake akabloki, anaweza akabadilisha simu ikaja kivingine. Kwa hiyo hiyo ndo misunderstand ambayo mimi naisemea. Steve mi namfahamu sana na Steve kweli ni mtu wa kusaidia, na mimi binafsi sijaanza kumface Steve leo. Siku zote za nyuma nilikuwa naumwa, nilikuwa namfuata mwenyewe Steve na naongea naye na mueleza situation zangu zote, na hata siku aliyopiga simu kusema niende hospitali nilipiga kelele sana humu ndani, sio siri
Ya kufurahi au ya
ya kufurahi, sababu mimi namchukulia yule kwenye majanga ndo mwenzangu wa kwanza, mimi binafsi namchukuliaga hivyo. Kwa hiyo kitendo cha yeye tu kupiga simu ilipokelewa na mtu mwingine ambaye ni mdogo wangu, lakini kusema tu Steve kapiga nasema uje uchukuliwe upelekwe hospitali, mimi moja kwa moja yani nilipiga kelele za furaha, na furaha yangu ni kwamba sasa naenda kufanikiwa, magonjwa yangu yanaenda kuisha, umeshaelewa. Lakini ndo tukaenda pale hospitali. Bahati mbaya ile kukaa pale, vimepimwa tu vipimo vya kwanza, vikaonekana vile vipimo vya kwanza havina tatizo, vikatolewa moja kwa moja kwenye mitandao pale, nikaanza kushuka sasa.
Na wewe ulivyoona kwenye mtandao?
Ya, nikaanza kushuka, yani kwamba nini hichi kinachotokea, sijatoka hapa hata hospitali, madokta hawajamaliza hata tatizo langu, wala hawajalianza hata kulisefu.
Ndio.
Najikuta nimeshadhalilishwa kwenye mitandao, na mpaka saa hizi ninaitwa muongo kwa sababu ya kutokea ile ile hospitali ya Mloganzila ambayo imenipima na vipimo vikaongelewa huko kwenye ma TV. Alafu nimerudi kuja kufanya mawasiliano na yule mtu aliyenipigia simu niende hospitali.
Ambaye ni Steve.
Ya, nikakuta mimi niko blocked. Ya, kwa hiyo sikulitafsiri sana vibaya. Nilichokifanya kwamba mimi sinaenda hospitali pale na nimepangiwa niende kliniki kila wiki.
Ndio.
Kwa hiyo pale ninavyoenda ripoti zangu zote na nani Steve atazipata, Mama Samia atazipata, wataambiwa nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kimefikia. Na mara ya mwisho nilimwambia daktari, sema ukweli, sema ukweli, kwa sababu nitakuja hapa nitajaribu dawa za kila aina, lakini dawa ya kunisaidia mimi haipo.
Ndio.
Kwa hiyo tukisema tuendelee kunyamaza, mimi ndo nateseka.
Sasa kama kule ulienda kwa kupitia taasisi ya Steve Nyerere, Mama Ongea na Mwanae, ndio ilikupeleka Mloganzila kwa ajili ya kupata.